Kabisa anaweka Young Africans mbele kwa bao moja akijitambulisha. Maana ile ni kujitambulisha, amejitambulisha mbele ya hadhara, sio?
Yeah, kabisa.
Eh, kuna utambulisho bora zaidi ya huo?
Yeah. Hapana.
Siku ya kwanza kwa mchezaji,
Siku ya kwanza, dakika ya pili, na kwa mtu ambao ndio ulikuwa unatizama ile mechi ulikuwa unaona kama mbona kama kunaweza kuwa kuna mvua hapa,
kwamba magoli leo yatamiminika huko.
Kwa sababu sio tu goli lilivyofungwa, lakini tunasema ile mannerism ya namna lilivyofungwa, ile aggression ya namna ambavyo Yanga waliishambulia ile nafasi. Cross inatoka kwa Dube, lakini kulikuwa kuna wachezaji karibu watano wa Yanga kwenye boksi. Ukimtoa Faridi ambaye alikuwa ndo nje ya boksi, alikuwa na ile pre assist ambayo yeye ndo alimpa pasi Dube, Dube akapiga cross. Ecua alikuwa na watu wengine wanne kwenye boksi. Kwa hiyo kitu ambacho ulikuwa unakipata pale kwa haraka haraka, walau kwangu mimi, ni kwamba goli limepatikana mapema, then ni goli ambalo limekuja na matamanio makubwa kwamba unaona hii timu ilikuwa aggressive kwenye kutafuta ina maana pengine kama isingekuwa Ecua, probably ingekuwa ni mtu mwingine yoyote, ingeweza kwenda kuwa Kouma, ingeweza kwenda kuwa Maxi, ingeweza kwenda kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wengi kwenye boksi. Kwa hiyo kwa goli kupatikana dakika ya pili ile, mimi binafsi nilikuwa naamini leo pengine kunaweza kuwa kuna zahma kwa upande wa Bandari kama hawatokaa vizuri, licha ya kwamba haikuwa hivyo, lakini kwa sehemu kubwa pia ya kipindi cha kwanza ile ndio tafsiri ambayo ilikuwa inapatikana. Yanga hasa walipokuwa kwenye transition, ulikuwa unaona idadi kubwa ya miili, walikuwa hawapungui watu sita kiufupi, yani walikuwa hawapungui watu sita kwenye hizo moment, wanakwenda kwa idadi kubwa, kuna muda mpaka wanakuwa saba, mstari wao wa watu watatu nyuma nao unakuwa umevuka katikati ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mzuri na ilikuwa inaonyesha nini ambacho Yanga walikuwa na dhamira ya kukifanya kwenye kile kipindi cha kwanza. Sema ndo haikuwa bahati, lakini ulikuwa unaona hatari ambayo ilikuwa inapelekwa, majaribio nje ya lango, dhamira ulikuwa unaiona sana ya kujaribu kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile.
Bwana Magile, unasema akili yako na macho yako ulielekeza kwenye muundo wa timu. Ulikuwa unataka kuangalia Folz.
Wewe sasa.
Unataka kuangalia Folz atakuja na muundo gani? Kuna utofauti kwa ule ambao tulikuwa tunautazama kupitia msimu uliopita. Huyu ni kocha mpya of course, ni vitu gani hasa ambavyo alivintroduce?
Well, actually kweli na hiyo ndio ilikuwa mimi dhamira yangu ya kuangalia. Yes, wapo watu wanaosema unajua ni mechi ya kirafiki, sijui mechi ya nini, tamasha, sijui nini. I mean mechi yoyote ile hawawezi tu wakajiingilia tu hadi vululu vululu tu, kwa sababu mechi ya tamasha basi tucheze tu vyovyote vile kwa sababu haina maana yoyote. Haipo hivyo. Ni lazima kwa sababu ni mechi nyingine ambayo hata kama ni tamasha linabaki huko baada ya kuanzia saa 4 asubuhi sijui wapi wapi, ilivyofika tu baada ya mpira pale, kocha lazima atakuwa kuna vitu anataka kuviona. Kwa hiyo nilikuwa na pay attention nione, kwa sababu nilishaona chini ya Gamondi, nilishaona chini ya Ramovic, nikaona chini ya Miloud. Kwa hiyo nitaka kuona chini ya huyu kocha mpya, especially huyu kwa sababu amepata pre-season na grupu la wachezaji wengine kadhaa wapya. Kwa hiyo yes, vipo vitu ambavyo nili notice. Nafikiri cha kwanza nilicho notice nafikiri kwenye build up ya Yanga, sikumbuki mara ya mwisho ambapo Yanga wakifanya build up kwa jinsi ilivyokuwa nawazoea, ilikuwa ni mara nyingi wakifanya build up yao especially akiwa Aucho kipindi kile anakuwa mbele ya Dickson na Bacca, ila drop katikati yao. Kwa hiyo inakuwa tu ni wawili afu na mmoja mbele yao, kwa hiyo inakuwa shape ya hivyo 2-1. Lakini nilivyoona chini ya Folz ni kwamba number 6 ana drop katikati ya center back wawili, kwao wanakuwa wanatengeneza a back 3 nyuma, and then kiungo mmojawapo ambaye alikuwa anaanza na number 6 anabaki pale, ambaye alikuwa ni Lassine, and then a full back mara nyingi alikuwa Faridi anaingia ndani kwenye midfield, kwa wanakuwa wanatengeneza hivi kama a box midfield fulani, kwa sababu Izra anaondoka abaki tena pembeni, anasogea mbele kudumisha upande ule wa kulia ambao unamruhusu Max Nzengeli kuoperate sana kwenye half space ya upande wa kulia. Kwa naye anakuwa anaingia ndani tofauti na kuwa kama winga wa upande wa kulia. Kwa akishakuwa ameingia ndani na yule namba 10 ambaye alikuwa pale, nafikiri alianza Shean, kwa wanatengeza kama a box midfield, kwa wanakuwa watatu a box midfield, watatu juu, kwamba chini kunakuwa na 6 wawili, juu yao labda kuna 8 au 10 wawili. Kwa ndicho kitu ambacho nilikuwa nakiona jinsi walivyokuwa wana operate especially kwenye build up na kufika. Ni kitu ambacho ukishafanya hivyo, dhumuni lake unahitaji uwe na wachezaji wengi Katika kila hatua ya mchezo kuanzia nyuma, katikati hadi mbele, kwa sababu nyuma tayari unakuwa na watu watatu, na kuna wakati Diarra pia alikuwa kama anasogea, anakuwa katika laini moja na Azizi, kwa anakuwa kama wale wanakuwa kama center back wawili, alafu Dickson na Bacca wame stretch uwanja, kwa hiyo inakuwa kama vile back four. Kwa hiyo ilikuwa ina alternate, inabadilika kutokana na mazingira ya Bandari, nini walichokuwa wanafanya. Kama walikuwa wakipress sana kuanzia juu, unakuta wanakuwa watatu na Bandari walikuwa wanapress na watu wawili juu, kwao ni watatu dhidi ya wawili. Yanga wakifika katika phase ya pili wana watu wanne, Faridi, Lasini, Shaani pamoja na Maxi. Wakifika mpaka mwisho, Max na Shaani wanaongezeka, walikuwa wana attack na takriban wachezaji watano katika line ya mwisho ya ulinzi ya timu ya Bandari, kwa sababu akuwa Izra, Maxi, Shiani pamoja na Prince Dube kwa 5 dhidi ya watu wanne, back 4 ambayo ilikuwa ya Bandari kwa 5v4. Kwa wanajaribu kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kile eneo la mpira, overload. Ndicho nilichokuwa kiona iko cha kwanza. Cha pili, bila mpira walikuwa hawataki kwenda kukabia juu sana, walikuwa wanatengeneza a narrow low block, yani ni block fulani ambayo imeminywa, sio kwamba imetanuka hivi, imeminywa katikati. Hawako chini sana wala hawapo juu sana, wako pale pale ndani katikati. Dhumuni lao ni kuwanyima Bandari wasicheze ndani, wapite pembeni. Na hata Bandari walikuwa wakiswitch mpira hivi kwenda pembeni, fullbacks wa Yanga wanakuwa wanatoka haraka sana, either iwe Faridi na Izra ama hata kipindi cha pili jinsi ilivyokuwa alivyoingia Kibwana pia unaona wana stretch haraka, yani wakiswitch tu wale fullbacks wanaondoka haraka sana, wanajidiattach, yani wanameguka kutoka kwa wale masenta back wao. Wakati Bandari wako ndani, unakuta fullbacks wa Yanga nao wako ndani karibu na masenta back wao. Lakini kitu ambacho kidogo kimenipa concern, wasiwasi, na hata niliandika Instagram na inaonekana pia na ndio anakipenda kocha, I don't know kama kitabadilika, yuko vertical sana. Yani Yanga wakiwa na mpira niona ikiwa ni kama ni Bakari, ikiwa hata walivyoingia kina Dickson kina Baka wote walioanza wakina nani Asinki sijui, muda wote wakiwa na mpira yani forward forward kila wakati, vertical vertical.
Yeah.
Nafikiri ile ni mimi sasa, sio kwamba ni mbaya. Mimi binafsi huwa nina hofu nikiona timu iko vertical sana, kwa sababu huwa naamini, huwa na naishi na huu msemo, if you attack quicker you get attacked quicker. Yani ukiwa unashambulia haraka sana upo hatarini kushambuliwa tena.
Haraka sana, yeah.
Kama watu wanataka hiyo case study, kama mtu kweli ulipay attention, angalia kipindi cha pili. Nafikiri Bandari wali sort out hiyo. Waliona Yanga wanapenda kushambulia haraka sana. Kwa walikuwa ni kama vile wanawapa sasa kwamba oye, njoeni mtushambulie haraka. Ili kushambulia haraka nilikuwa wanawaacha Yanga ma center back wawe na mpira. Wakiwa wameshasogea ni kama wanadanganya wanaenda kuwa press ili Yanga wapige mpira mbele. Kwa wakipiga Bandari wanakuwa wengi nyuma, wanachukua mpira, wanarecycle, wanaenda tena kushambulia. Wakiupoteza wanawafanyia tena hivyo hivyo Yanga, wanashambulia haraka, wanachukua mpira, wanaenda. Kwa hiyo nilikuwa kuna muda nilikuwa naamini pengine kwenye midfield au nyuma kuwe na extra pass, ile pass nyingine ya ziada, kama itakuwa ni sideway inarudi tena side, short pass irudi, short pass irudi, kuliko kwenda kila wakati uko direct. Ndio maana mipira inakuwa inarudi sana. Kwa ukienda inarudi, ukienda inarudi, na hasara ya hivyo physically inakuchukua sana, kwa sababu itakuwa kama vile tunasema mpira wa kikapu, najua eh? Na ndio maana basketball, yani substitution zinazofanywa yani unaenda unarudi, unaenda unarudi, kwa physically it's drain.
Sababu watu wanapishana, unaenda unarudi, unaenda unarudi, yeah. Kwa ulitamani la pausa ile, watu watulie.
Ni yes, umeiva ndugu yangu, yes. Yani kwa natamani kuwe na hiyo pausa kidogo, yani calm down.
Au nafikiri labda wakati mwingine mechi kama hizi ni mabonanza haya, watu wanakuwa na moto ile wa kutaka mambo yatokee nini.
Maybe yes. Now I'm not so sure kwamba ndio itakuwa endelevu ama labda ata kidogo atajaribu kuitweak.
Tuliza.
Personally nafikiri kuna namna kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, nafikiri kuna namna yabidi kidogo itulizwe kwa sababu yani two fro kila wakati ikiwa hivyo, nafikiri kuna namna sehemu unaweza ukawa sasa energy inakuwa inapungua, na ukifanya hivyo inakuwa ni ngumu sana kudumu kwa dakika zote. Lakini nafikiri Marcelo Bielsa aliwahi kusema kwamba, nimesikia kama majuzi ile akiwa timu ya taifa ya Uruguay, aliwahi kusema kwamba the best physical performance result into the best football performance.
Yeah. Okay.
Unapokuwa physically better kwa muda mrefu ndio inasaidia pia unacheza best football, kwa sababu mchezaji ukichoka kimwili na kiakili, Ni ngumu sana kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo inabidi physically uwe better.
Ya, bana sawa sawa. Bana Hatim, ulimuona Sink pale uwanjani eh?
Yeah.
Kouma pia ameonekana, Celestine Ecua ndo kajitambulisha hivyo, Boeli naye aliingia, Balla Conte, Mohamed Doumbia akikichafua pale uwanjani.
Kabisa.
Wamekuwa wakitajwa, kila mtu anamtaja mchezaji wake. Unaweza ukaondoka na mchezaji upi ambaye alikuimpress japo kwa muda mfupi ambao umemtazama
Kutoka kwa wapya au
na utata wapya hawa tunawazoea tunawajua, hawa wapya hawa.
tunawajua?
Unatamani kuendelea kumuona, unafikiri na vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia Young Africa msimu huu?
Bila shaka ni Celestine Ecua.
Okay.
Na mimi nafikiri ukitoa kile ambacho kiufundi kimezungumzwa zaidi kutoka kwa George kwenye upande mzima wa muundo, timu ikiwa na mpira na bila mpira, lakini kitu ambacho mimi nafikiri nilikiona hata kutoka kwenye mechi dhidi ya Rayon ambayo kimakaratasi mfumo ulikuwa ni 4-4-2, Pacome alisimama juu na Boeli siku zile, then Max upande wa kulia, Ecua upande wa kushoto, Doumbia pamoja na Musa Balla Conte kama viungo wawili wa chini. Kitu ambacho nilikiona siku zile na kilikuwa ni mwendelezo jana, kuna vitu viwili. Cha kwanza mwalimu anataka timu inaposhambulia kuwe kuna mpishano wa kutosha kwenye maeneo ya mbele, player rotation. Siku zile Pacome alikuwa anacheza na Boeli, lakini hakuwa anacheza zaidi kama second striker, alikuwa anacheza kama namba 10, ana drop kabisa chini. Max kwa sehemu kubwa ya mchezo alikuwa anakuja karibu kabisa na kwa kina Doumbia pamoja na kina Balla Conte siku zile. Ecua ambaye alikuwa ameanza kama winga wa upande wa kushoto, kuna muda ulikuwa unamuona kulia. Hata kuna kadi ya njano alikuja kupewa kwenye ile mechi, alifanya dive, lakini ni run ambayo aliifanya katikati ya mabeki akitokea kulia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia nilikiona hata katika mchezo wa juzi, player rotation. Yani ulikuwa unaona kuna mpishano wa wachezaji.
Yeah.
Kuna muda unamuona kama hivyo Israel anatanua mbavu peke yake, Max anaingia, Kouma anafanya run karibu na boxi, kuna strikes alikuwa anazifanya kutokea nje ya boxi. Ecua ulikuwa unamuona anatoka kushoto anaingia ndani, Dube alikuwa anatoka ndani anakwenda kushoto, na hata ukitizama goli lenyewe lilivyopatikana ni Dube ndo kapiga cross, lakini alikuwa kwenye position ambayo pengine usingetegemea awepo. Lakini kitu ambacho nimekigundua ni kwamba ile rotation, kuna mpishano, na ule mpishano kuna muda unawaruhusu pia kutengeneza taharuki, na nafikiri hicho ndio kitu ambacho pia Folz anakitaka. Anataka Yanga wanapokuwa kwenye mita 25 za mwisho kuwe kuna element of chaos, kuwe kuna harakati nyingi ambazo zinafanywa ambazo zitadestabilize muundo wa namna ambavyo timu itakuwa inataka kujilinda kutoka kwa wapinzani, wasijue wamkabe nani, wasijue wadili na nani, kuna run gani itafanywa nyuma yao. Kuna runs ambazo zilikuwa zinafanywa na Max, kuna muda ulikuwa unamwona Mwenda anaweka mpira, mabeki walikuwa wanashindwa kutrack movement ambazo alikuwa anazifanya Ecua. Kuna muda alikuwa anaingia katikati ya uwanja, mkiwa kama walinzi au viungo mnajiuliza sasa huyu anatakiwa nani kudeal naye? Tayari kuna Kouma, tayari kuna Max kwenye eneo hilo, una na Faridi ambaye ameinvert, then kuna taharuki ambayo anakuja kuizua mtu kama Ecua kutokana na zile movement.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tofauti kubwa niliyoiona kwenye kipindi cha kwanza na cha pili, kipindi cha pili niliona hicho kitu kama kilikuwa kimepungua, sikuona ule mpishano, na ndio maana Bandari ni kama vile walipoamua kukaa nyuma, Yanga walikuwa wanakosa majibu katika namna ya kuwafungua. Na to be fair, magoli mawili kati ya matatu ambayo waliyafunga kwenye mechi ya Rayon na hata bao ambalo wamelifunga jana ni kwenye nyakati ambazo wamepata transition Yanga.
Yeah.
Yaani kwamba mpinzani alikuwa na dhamira ya kuja kwao, wakaacha space, Yanga waka exploit ile space na ndo magoli yakapatikana. Lakini nimekuja kuona kama vile kuna kazi Folz itabidi aifanye kwenye namna ambavyo ataweza kuifungua timu ambayo inaamua kuwa imekaa nyuma muda mwingi. Hicho ni kitu ambacho naona Yanga wamestruggle kwenye kipindi cha pili kwenye ule mchezo, na ndio maana nikatoa reference. Hata ukitizama magoli yao mpaka sasa kwenye mechi mbili ambazo tumeziona ni kwenye nyakati ambazo mpaka mpinzani kwanza aje, space zipatikane, then Yanga wakikufuata kwenye transition wanakuwa wanafanya kile wanachokitaka. Kwa hiyo vitu viwili, muundo unataka player rotation kwa kiasi kikubwa, ambacho ndo kipindi cha kwanza kilikuwa kinaonekana kinaleta ile excitement, kuna kupishana. Unajua wewe fikiria timu inacheza kwenye transition, then muda wote watu mbele wanapishana, ndo ukawa unaona ile tafrani mbele, Bandari hawajui wamkabe nani. Lakini kipindi cha pili ile element ya kupishana ilipungua, then Folz na Yanga walipoambiwa sasa kaeni na mpira mtufungue, majibu yalikuwa yanakosekana.
Nafikiri ilipungua ama ni Bandari walikuwa beta?
Ndio maana nasema Bandari kipindi cha kwanza walikuwa
Waliipunguza ile.
Waliipunguza.
waliipunguza, kwa sababu Bandari kipindi cha kwanza kuna muda walikuwa mstari wao wa ulinzi uko juu,
Yeah.
Yeah.
na ndio maana silaha moja kubwa ambayo ilikuwa inawaumiza Ni passing ya Andambwile. Kuna muda Andambwile alikuwa anaweza kuswitch moja tu kwenda kwa Mwenda ambaye amefanya run nyuma ya backline, tayari inabidi nani Bandari wote waanze kurudi nyuma, lakini walipoamua kipindi cha pili kusema kwamba hatukabii juu sasa, tunarudi kwenye muundo chini zaidi, namna ya kuwafungua ilikuwa inaonekana kuwa ni changamoto.
Sawa sawa. Magile, sijaona ukimtaja nyota aliyokuvutia, hakuna ambaye jicho lako ameutazama huyu.
Nafikiri hata kwenye matamasha yote mawili sikutaja mchezaji hata mmoja, ni kwa sababu it's a single game na mechi zote mbili concentration yangu kubwa ilikuwa ni shapes, formation, nini wanachokifanya.
Jamaa Mohamed Doumbia wewe.
Of course wapo watatajwa wengi, Doumbia, Ecua nini, lakini huwa anakuwa kidogo na nataka nione more and more, kwa sababu unajua kwa nini? Inawezekana ulichokiona kumbe kuna zaidi ya kile.
Okay.
Yani kuna Yes, au kumbe ndo ameishia pale pale, au kumbe ndo ameamkia upande mzuri wa kitanda.
Ukamaliza maneno yako yote.
Nafikiri wachezaji performance, kuna factors nyingi sana. Inawezekana labda unahitaji ucheze na aina fulani ya wachezaji kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu hizi mechi zote tulizoziona, hata matamasha yote mawili, unaona hata mabadiliko yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo mwingine labda atamani labda angemuona Doumbia akicheza na Lasini, labda Lasini acheze na Muda, labda huyu acheze na huyu na huyu. Kwa nataka kwanza kuiona ile best 11 yote, afu jinsi wanavyokuwa wanacheza mara kwa mara, and then utakuwa unajua, yeah, of course the touches alizokuwa anazifanya unaona okay, there is a player yupo, lakini in terms of mwendelezo wa performance unahitaji sasa more for a match, ila shape you can see, yani mechi moja tu utaona shape nzima ya timu.
Wewe kutaka kujimaliza kama mimi.
Ah, no.
Nimejimaliza.